6 mpaka 13.
Biblia inasema, na alipomwona Yesu kwa mbali,
Na alipomwona Yesu kwa mbali,
akapiga mbio akamsujudia,
akapiga mbio akamsujudia.
akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu
Ndio. Ndio. Nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu?
aliye juu?
Ndio.
Na kuapisha
Endelea.
kwa Mungu usinitese.
Ndio.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema utasoma mpaka mstari wa 13, amen. Wewe utaishia hapo unayesoma. Lakini wewe wakati unasoma baadaye, tunasoma Marko 5 mstari wa 6 mpaka 13. Ambapo tunajifunza kitu hapa. Kuna mtu ameonewa, ana pepo wengi, ana pepo 6,000. Sawa? Pepo 6,000 ziko kwa mtu mmoja. Biblia inasema hivi, mara kadhaa, ukiendelea kusoma pale mbele, mara kadhaa wamemfunga na minyororo akakata. Sawa? Amefungwa na kamba akakata. Zamu hii yuko makaburini. Wakati Yesu anavuka ng'ambo ya bahari akakutana naye. Tunaposoma pale anasema akaja akamsujudia, akasema tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Tunakuapisha usitutese. Hizi ni pepo zinazungumza. Pepo zimekuja kumiliki mtu mmoja. Yaani mtu mmoja anamilikiwa sasa na pepo 6,000. Hapa kuna kitu sasa kinaitwa complete possession. Hapa zamu hii, nafasi hii, hatua ya tatu ya umiliki wa shetani kwenye maisha ya mtu, maana yake roho ya mtu, nafsi ya mtu na mwili wa mtu vyote vinamilikiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwe mnasema amen, msiwe wavivu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu ambacho tunajifunza hapa. Tunajifunza deliverance, ukombozi. Lakini kabla hatujaja kwenye deliverance, kabla hatujaja kwenye ukombozi, tunahitaji kuona ni kwa namna gani watu wanafungwa. Ile siku nilipata nafasi ya kusema hivi, pana uwezekano wa kupata mfungwa wa kuonewa na mfungwa halali. Tukiwa kwenye hatua ya possession, hatua ya tatu, maana yake hapa tumepata mfungwa halali hapa. Hatua ya kwanza taarifa ilikuja. Hatua ya pili, huyu mtu akawa ameipokea ile taarifa, akaanza kukandamizwa, kuonewa. Huyu ni mfungwa wa kuonewa. Hatua ya pili ni mfungwa wa kuonewa. Hatua ya tatu ni mfungwa halali, ambapo kwa mfungwa halali sasa, manake tumepata mtu ambaye roho yake, nafsi yake na mwili wake vyote vimefungwa. Manake mwanzoni huyu mtu alikuwa anapata msongo wa mawazo kwenye hatua ya pili. Anapata msongo wa mawazo. Yaani hatamani kuwaza, lakini mawazo yanakuja kwa nguvu sana kwa maisha ya huyu mtu. Yaani anapata msongo, hataki kufikiri vitu fulani, hataki kufikiri habari ya kuzini, hataki kufikiri habari ya kujiua, hataki kufikiri habari ya kwenda mara fulani, lakini kuna pressure fulani inakuja, ni kama lazima. Sawa? Hapendi, lakini pana msongo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule msongo wa mawazo, baada ya hapo anahamia hatua ya tatu, ambapo hapa hatua ya pili ni nafsi ya mtu sasa imekandamizwa. Hatua ya tatu ya possession, maana yake huyu mtu sasa anamilikiwa. This is total possession. Total possession maana yake ni nini? Roho yake, nafsi yake na mwili wake. Kwa hiyo kutoka hapa huyu mtu anaweza akatuambia nina kichomi hapa. Mwanzoni alikuwa hahisi kichomi. Sawa? Huyu mtu anaweza kutuambia kifua kinabana. Kifua kinabana. Hapa ni wapi? Hapa ni mwilini sasa. Sawa? Kuna maumivu hapa kwenye mgongo. Hapa ni wapi? Ni mwilini. Miguu haiwezi kutembea. Hapa ni wapi? Ni mwilini. Yesu asifiwe. Nahisi sikio linauma sana, nahisi kichwa kinagonga sana, nahisi mkono unafanya vitu gani. Sasa hii ni hatua ya tatu ambayo shetani alianza kuleta taarifa ya uongo, akaja akaibana nafsi ya mtu. Sasa amebana mwili, alafu pia amebana roho.
Kwa sasa hivi adui anamiliki maisha ya mtu yote, roho, nafsi pamoja na mwili. Tumesema mtu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Tumejifunza hivyo? Amen. Kama tumejifunza mtu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili, maana yake zamu hii vyote vinamilikiwa. Roho, nafsi na mwili. Hatua ya tatu ambayo mtu anakuwa possessed. Anakuwa possessed na vitu gani? Na demons. Anamilikiwa na mapepo. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtumishi wa Mungu, sawa? Ukiwa mtumishi wa Mungu, maana tuna business sasa ya kudeliver watu. Tuna biashara ya kukomboa maisha ya watu. Tuna biashara ya kuwatoa watu kwenye vifungo, tuwalete kwenye ufalme wa Mungu. Tukishawaleta kwenye ufalme wa Mungu, tuhakikishe wako salama wakiwa kwenye ufalme wa Mungu. Si tu kumleta mtu kwa Yesu, no, kumkomboa mtu akiwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo tukisema hatua za maonezi, inaweza ikatupa nafasi ya kuanza kusema ukombozi. Unajua sasa tunakomboa mtu wa namna gani? Nakupa nafasi sasa, unajua nadili na watu wa namna gani. Huyu jamaa anasema mawazo tu, mawazo tu, mwambie utasimama, simsumbue. Mawazo tu, mawazo tu, mawazo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema mawazo tu, mawazo tu. Yaani anapokuja mtu anasema natamani nisiwe na waza hivi. Natamani nisiwe na waza hivi. Sawa? Yaani kuna vitu sitaki, yaani sivihitaji kwenye maisha yangu, lakini ninalazimishwa. Unaweza kujua huyu mtu yuko hatua ya pili ya nini? Ya umilikiwa. Sawa? Hajaenda mbali sana huyu mtu. Unauma chochote? Siumi chochote. Lakini kuna vitu fulani nikianza kuvifikiri nashindwa kuviacha. Natamani, yaani kuna mawazo fulani yanakuja kwenye akili yangu, nashindwa kujizuia. Yaani nikiwaza kufa, yaani nawaza kufa, nawaza kufa, nawaza hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu. Ile nafasi, ile zamu, unaanza kujua. Mtu anapozungumza unajua huyu mtu yuko hatua ya pili ya maonezi. Alianza kuletewa mawazo, akayapokea mawazo, sasa yuko hatua ya pili. Huyu mtu sasa anatumikishwa, hajaanza kutumika. Hatua ya pili watu wanatumikishwa. Hatua ya tatu mtu anatumika. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Na kufundisha hivi upate uelewa, kwa sababu iko zamu ambayo unapaswa kujikomboa mwenyewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Kuna zamu ya watu wanakuja kuyakomboa maisha yako, kuna zamu ya kujikomboa wewe mwenyewe. Kwa unaweza ukajievaluate ukasema niko hatua gani? Nimeonewa na adui, niko hatua gani? Huyu mtu ninayedili naye yuko hatua gani? Bwana asifiwe. Kuna namna ambavyo wanaona watu, unajua hapa anasema anafundisha watumishi wa Mungu, eh? Sawa? Kuna vile ambavyo wanaona watu wanaofanya maombezi. Kuna watu wanafanya maombezi very simple. Sawa? Kirahisi tu kabisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen, anamwacha mtu. Hajajifunza hiki ninachokufundisha sasa. Hajajua ninadili na mtu wa namna gani hapa. Sawa? Hapa kuna mtu hapa hata haja, yani ndio shetani anajaribu tu kumletea vimawazo vile. Ukienda mara fulani utafanikiwa. Sawa? Ukianza kufanya hivi utakuwa bora. Ni mawazo tu yanakuja mwanzoni. Kuna mmoja tayari alishapokea ile taarifa tayari. Kwa hiyo yuko hatua ya pili. Sawa? Bwana asifiwe. Ambaye huyu mtu wa hatua ya pili, deliverance, tunaweza tukamfanyia counseling. Unaposikiaga watu, kuna watu huko wanafanya counseling. Huwezi kumfanyia counseling mtu ambaye yuko kwenye hatua ya tatu. Ambaye yuko hatua ya pili tunaweza tukamcancel. Sawa? Vita yake huyu ni mawazo tu. Sawa? Ni mawazo. Tunaweza tukamcancel, wewe unafikiri hivi, usio unakaa na watu wa namna hii, wewe unakaa na watu wa namna hii, alafu tunaweza tukambadilishia mazingira, alafu yule mtu akawa delivered. Umeelewa?
Naweza nikamchukua mtu hapa nikamhamishia Kagera, alafu vile alikuwa anafanya hapa asifanye tena akifika Kagera. Kwa nini? Huyu mtu alikuwa hatua ya pili tu ya maonezi. Sawa? Huyu mtu naweza nikamkalisha hapa, nikamshauri, nikamshauri, nikamshauri. Baada ya muda mrefu nikaondoa taarifa mbaya, nikamletea habari zingine, akaanza kuzifikiri zile, akawa safe. Tukienda hatua ya tatu, unamtoa mtu Mbeya unampeleka Njombe, anaenda kuishi Njombe vile vile kama alivyokuwa anaishi Mbeya. Sawa? Sababu mtu uko possessed sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa hapa sasa ndipo tunakuja tunasema mara kadhaa huwa tunafanya hizi huduma, si mnaona maombi, maombezi. Kuna watu tunamwambia muombe yule pale. Yaani unaona jamaa anavyoomba, yaani unatamani hata ukamwambie nenda kakae niombe mwenyewe. Sawa? Sababu anamwombea mtu kirahisi kabisa. Yaani wewe unajua kabisa huyu mtu hatua alionayo anahitaji maombi serious. Alafu yeye anavyoomba, anaomba kana kwamba ana imani kubwa sana. Kwa jina la Yesu umekuwa mzima. Anarudi anakaa. Alafu yule mtu hajawa mzima wala hajafunguliwa. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja nimebahatika kukaa naye kwenye huduma mara mbili mara tatu, huwa anapenda sana anapoombeaga watu. Yaani anang'ang'ania mtu mpaka anasema hapa sawa. Yaani akimwacha kweli kama huyu mtu uko salama kweli uko salama. Lakini wengine wanamwacha mtu ana pepo alafu anamwacha na pepo vile vile. Anasema hana shida huyu. Pokea, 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 pokea. Sawa? Bwana asifiwe. Sijui wana haraka, sio wanatamani wamalize watu haraka haraka waseme tumemaliza maombi sijui. Sawa? Lakini siku nikiwa Ukerewe mwaka jana ile kwenye huduma nikasema kuna mtu hapa anasumbuliwa na kitovu. Akaja mbele kaka mmoja hivi. Aisee tulikuwa na yule mtumishi wa Mungu kule. Sawa, Pastor John. Sawa. Ameomba bwana, ameomba, ameomba. Sasa kwa kadri ya vile anavyoomba ndio jamaa anaendelea anainama taratibu yani. Muda unapoenda jamaa anaendelea kuomba ndio jamaa anainama taratibu. Yaani muda unapoenda ndio yule anainama taratibu. Aisee mpaka anadondoka. Kwa yale maombi ya pokea pokea yale. Tulishamwacha tayari. Sawa? Yuko hatua gani? Kwa nikikaa na mtu nikamsikiliza naweza nikamshauri badilisha mazingira. Sawa? Akibadili tu mazingira nimemdeliver tayari. Kwa sababu akibadilisha tu mazingira amebadilisha chanzo cha taarifa. Amebadilisha aina ya marafiki. Lakini kuna mtu akibadili mazingira kwa sababu tayari yuko hatua ya tatu bado hajawa delivered bado. Ametoka mazingira A, lakini sasa hivi roho yake, nafsi yake na mwili wake bado kikaa naye anakuambia kuna kichomi kiko hapa bado. Sawa? Nikilala usiku naota hivi bado. Bado hajawa delivered. Kwa nini? Panahitaji special attention hapa. Bwana asifiwe. Na usipokaa makini utakaa na watu wana mapepo tu. Unachunga kanisa limejaa watu wana pepo, ukihisi kama wote wako salama. Siku akija mtumishi wa Mungu kanisani kwako analipua pepo mpaka watu mpaka kwanza wenyewe wanashtuka, wanasema wewe mbona tunasali hapa siku zote hatujawahi kulipuka. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Juzi tu hapa nilikuwa naambia mke wangu jana, nilikuwa Iringa wiki iliyopita. Mmoja anasema jana ndo anatuma message. Sawa? Namuuliza ile tatizo limeanza kukusumbua lini? Anasema nimesumbuliwa siku nyingi ila sijawahi kudondoka. Juzi nilipoenda Iringa akadondoka. Na sikumgusa wala sikumwombea. Tumeomba, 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 akaanza kuzunguka kama mpira hivi. Kama mpira unazunguka, akadondoka chini. Na mimi simgusi. Na mimi nikamwacha tu. Sawa? Bwana asifiwe. Tunaweza tukawa na watu kanisani, tunahisi tuna washirika, tuna waimbaji, tuna watu wako smart, kumbe watu wana pepo. Hawajafanyiwa deliverance bado. Sawa? Na nguvu ya Mungu ikiwa ndogo, unaishi kanisani na mapepo siku zote. Alafu ukifa unaenda jehanamu ya moto. Sababu usifikiri utakaa na pepo alafu uende mbinguni. Mbingu gani unaenda? Shetani akae ndani yako alafu uende mbinguni. Wapi? Utaenda Mlimba wewe. Kuna sehemu kule Morogoro panaitwa Mbingu. Utaenda mbingu za Morogoro, ila sio alikoenda kuandaa Yesu. Sio sawa? Now what is deliverance? Ukombozi ni nini sasa? Kutoka, nisomee Kutoka sura ya 3 mstari wa 8.
Uwe mtu wa Mungu, jitahidi kuandika hili somo. Amen.
Amen.
Nisipomaliza nitaendelea siku nyingine. Sawa, sio lazima nimalize. Jitahidi kuandika vyote hivi ninavyokufundisha.
Kutoka sura 3 mstari wa 8 Biblia inasema,
Ndio.
nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri.
Ndio.
Niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, ya watu wa Misri. Niwapandishe kutoka nchi ya Misri hata nchi njema. Tunaweza tukaishi hapo tu. Nami nimeshuka ili niwaokoe. Nami nimeshuka ili niwaokoe. Manake Mungu anazungumza na Musa. Kuna kitu kinaitwa deliverance. Kuna kitu kinaitwa kutolewa kwenye maonezi kupelekwa kwenye uhalali, kutolewa kwenye mateso kupeleka kwenye afya, kwenye magonjwa kwenda kwenye afya, kutoka kwenye laana kwenda kwenye uzima. Sasa laana kinyume chake ni baraka. Kutoka kwenye laana kwenda kwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kutolewa kwenye kushindwa kwenda kwenye kushinda. Kwa Mungu anasema nami nimeshuka ili niwatoe. Niongeze Kolosai 1:13 na 14. Wakolosai 1:13 na 14. Niko kwenye kipengele cha deliverance, ukombozi.
Kolosai 1.
Wakolosai 1:13 na 14.
Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Akatuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia sasa kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 3:8 alafu kwenye Wakolosai 1:13-14 tunaweza tukaja kupata tafsiri ya ukombozi, tafsiri ya deliverance. Ukombozi ni kitu gani? Kutoka kwenye haya maandiko mawili. Ukombozi maana yake ni kurejesha uhuru kutoka kwenye vifungo, kwenye hatari, kwenye nguvu za giza. Ukombozi maana yake ni kurejesha uhuru kutoka kwenye vifungo, kwenye hatari na kwenye nguvu za giza. Ukombozi. Ukombozi. Kwa hiyo hali au tendo la kurejesha, to rescue, kurejesha kutoka, kurejesha uhuru. Uhuru kutoa mtu.